أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. هذا ما تشاهدون أمامكم هو مسجد شيخ سالم التوقي تحت رعاية جمعية التقوى الإسلامية. اليوم لقد زارنا الشيخ سعيد الحارثي رئيس جمعية التقوى الخيرية. كما تشاهدون المسجد ما بقي إلا قليلا حتى يكون مكتملا. وفي هذا المسجد يحتاج أن يكون فيه أستاذ أو شيخ يدرس كتاب الله، وكذلك يقيم صلوات الجماعة، وهو يشرف أهل القرية. ولله الحمد لقد دخل كثير من الناس في الإسلام، وهم محتاجون إلى دراسة في قرآن الكريم وفقه وما شابه ذلك من أمور الدين. لذلك نقدم هذه المقطع إلى كل أصحاب الخير أن يدفع أموالهم حتى يتم المسجد أولا، ثم لنبني في هذا المكان بيت صغير الذي سيعيش فيه الأستاذ، وهو الذي سيكون إمام في هذا المسجد. ندعو الله لكم أن يوفقكم في هذا الأمر. شكرا وبارك الله فيكم. الآن سيتكلم رئيس جمعية التقوى الخيرية. تفضل شيخ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa Kilino katika msikiti wa Sheikh Salim Al-Toqi. Msikiti mashaallah, kama mnavyoona msikiti mzuri sana. Allah ibarik. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tumefikia. Vile vile tunawashukuru mashehe wetu ambao walikuwa wameanza mwanzo mwisho kusimamia harakati ya msikiti. Na kama alivyosema Sheikh Jafar, mahitaji yalikuweko hapa kwa sababu msikiti hauwezi kwenda bila imamu na bila ya mwalimu. Hapa kijiji hiki kina watoto wengi sana na watu wengi sana wanaingia Uislamu. Kwa hiyo bado inahitajika nguvu, hata msikiti kisha nguvu bado itahitajika ili tuwalipe mishahara walimu na maimamu. Na kama alivyosema Sheikh Jafar kwamba panatakiwa nyumba hata ndogo hapa, na mustakabali pakawa na madrasa ya kufundishia. Kitu kingine ambacho walizungumzia kabla ni kuweka sur, ukuta. Ni muhimu sana ukuta sur, kwa sababu hapa kuna wanyama, kuna nguruwe, kuna ng'ombe wasio kaingia katika msikiti. Kwa hiyo wafadhili wetu tunaomba wafikirie hilo jambo la sur, kuzungushia ukuta katika msikiti huu, kujenga madrasa na kutafuta mishahara ya imamu na mwalimu. Tutaingia msikitini tuone kidogo hali halisi ya msikiti. Mashaallah, msikiti nilifikiria utakuwa mdogo, lakini msikiti mzuri mkubwa wa kutosha kabisa. Mashaallah, milango miwili kwa wanaume, hiyo sehemu ya wanaume na hii hapa sehemu ya wanawake huku. Mashaallah, wasa almasjid wasa, mashaallah. Alafu kazi ilikuwa imefanywa kwa hakika, jamaa wamefanya kazi kwa lillahi, wamefanya kazi nzuri sana, kazi nadhifu.
Kama tunavyoona kazi iliyofanywa hapa, hizi tiles wanaita wenyewe na nini Sheikh Jafar, hizi vigae, mashaallah vimetiwa vizuri sana tiles hapa upande wa kina mama, huku upande wa kina baba, mahali pa kuchukulia udhu na tikram hamamat. Na upande huu tanki litakuweko pale, tanki la maji litakuweko pale ili supply maji vyooni na mahali pa kuchukulia udhu, na kisima kiko pale. Kwa hiyo nafikiri hapo itakuwa tumeshamaliza namna ya msikiti ulivyo. Mashaallah, barakallahu fikum ya Sheikh, mmefanya kazi nzuri sana wewe na Sheikh Salum, barakallahu fikum. Mafundi hapo ametuambia baada ya wiki moja msikiti utakuwa tayari, yani siku 3-4 kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo itakuwa ni kheri kubwa kwamba Ramadhani ya mwanzo hapa patasaliwa tarawih vizuri kabisa, wanaume na wanawake.